Mimi na mimba yako.
Unasemaje?
Na mimba yako.
Una mimba yangu mimi? Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe nilikwambiaje?
Allah.
Si nilikwambia kwamba nyumbani na mke wangu mimi? Sikiliza nikwambie kitu. Inaonekana hiyo mimba sio ya kwangu.
Ya kwako.
Sasa kamtafute mwenye hiyo mimba, sawa? Usinijue tusijuane kuanzia leo hii. Pumbavu wewe. Chef chef. Kichwa kama mwiko.
Siwezi tena kuamini, niliyempenda nikampa thamani, ameniacha na mimi hata sielewi kosa.
Karibu.
Asante. Nilikuwa naomba unisaidie maji ya kunywa.
Ah, maji ya kunywa. Unaonekana umechoka.
Mke wangu? Ah, mke wangu hamna. Mke wangu bwana, mimba sio ya kwangu. Mimba sio ya kwangu kabisa mke wangu. Sio ya kwangu mimba yani. Kwa nini? Sio ya kwangu. Yaani nakuomba. Sawa ndio nakuomba. Mimi najua unasema mke wangu. Mke wangu naomba unisamehe mke wangu. Yaani nimepitiwa tu na shetani. Lakini mimba sio ya kwangu, wewe
Mume wangu, kwani una nini? Mimi kwani nimekwambia nina mimba?
Ah. Mke wangu kwani wewe hajakwambia chochote?
Ameniambia nini? Mimi nina mimba?
Ah, hamna mke wangu.
Ah, mbona unapiga magoti?
Nikwambie kitu dadangu. Huyu kumbe mwanaume wako. Mimi nilikuwa sijui kusema kweli wa Mungu. Huyu nilikuwa na mimba yake amekataa kata kata akasema kabisa mimba ni tumelala wote siku kibao lakini amekataa mimba yangu. Mimi sijui kama hapa ndo anapokaa.
Hamna mke wangu, hamna. Huyu anataka
Nimekuja tu kuomba maji.
Umeona mume wangu, yani hiyo mimba ni ya kwako, yani damu ni nzito kuliko maji. Yaani umekataa mimba na imekuja hapa hapa.
Hamna.
Kwani wewe mwanaume aina gani?
Hamna mke wangu.
Njoo ndani.
Allah. Allah. Allah.